Yes, ladies and gentlemen, tunasema karibu kwenye trending story kupitia Midundo Online Media. Mimi ni Seba Tanzania. Ukiona hivi ambavyo nimekaa na ukiona ubunifu kama huu, basi lazima ufikirie mtu mmoja mkubwa sana ambaye tunapiga naye story nyingi sana leo. Sasa kikubwa, kumbuka juzi kati kulifanyika na tuzo za Malkia wa Nguvu. Hatukuhudhuria, lakini wale watu ambao walishinda bwana, of course sisi wapo wengi sana ambao ni muhimu sana kwenye jamii, tukaona tuwatembelee ofisini kwao tupige story. Miongoni mwa watu hao ni Mama Jado, of course, mmoja wa watu ambao ni wabunifu wakubwa sana, lakini mmoja wa watu ambao wanafanya shughuli za urembo kwa muda mrefu sana. Sasa leo tutapata mawili matatu ambayo yalimfanya mpaka aliposhinda tuzo, pengine watu wengine walikuwa hawamjui vizuri, leo apate kumjua. Lakini pia kumbuka ni mwandaaji mkubwa sana na CEO wa ile tunasema yale mashindano ya Plus Size Model, na yalifanyika pia so kwa mafanikio makubwa sana. Hatujui yanaendelea vipi, so majibu yote yanapatikana hapa hapa. Mimi ni Seba Tanzania, so ukurasa wangu wa Instagram natumia Seba Tanzania, lakini pia ukurasa wetu wa Instagram Midundo Online Media, tucheki hapo, lakini unaweza kusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz. Nyuma ya kamera yuko Kemi. Of course ni mshikaji mmoja ambaye anafanya vitu vizuri vizuri kwa kisha na shine na ng'aa pia kila ambapo unaponiona. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Mtu akisikia anapata tuzo kuna heshima fulani ambayo anaipata kwenye kazi yake, eh?
Nafikiri kuna kiasi kikubwa ambacho kinaongezeka kwenye kile unachokifanya, kwa sababu mpaka kutunukiwa tuzo sio jambo la kipolepole.
Okay.
Kwa hiyo japo nilikuwa sijawahi kupata, hii ni tuzo yangu ya kwanza, lakini yani ningepita barabarani naona kama sio naamkiwa kwa sababu ya hii tuzo.
Mama yuko na wrong process kwenye kazi zake. Mi nashangaa sana kuona hii ndo tuzo ya kwanza. Unafikiri kwa sababu gani ni tuzo ya kwanza?
Nafikiri kwa sababu tu labda aidha taasisi ambazo zinatoa tuzo au zinaangalia maendeleo ya jamii, kwa sababu kazi tunazozifanya ni za maendeleo ya jamii, zilikuwa hazina mwamko. Na pia au labda zipo tuzo nyingine lakini hazina uwezo wa kufikia kila mtu. Lakini kwa brand kubwa ya Malkia wa Nguvu, naona trip hii wametanua wigo la tukaweza kupatikana na kina sisi.
Okay.
Yeah.
Sawa, niliwahi kupiga story na ndugu yangu mmoja hivi alichora picha kubwa ya rais ambaye amefariki, of course awamu ya tano, Magufuli. Mimi nikamuuliza swali moja kwamba kwa nini picha za sanaa rese kama zile za ubunifu, kwa nini tunasema hizi za wazungu hizi? Jamaa akaniambia kwa kuwa watu hawajui thamani. Mama Jado ni miongoni mwa watu wabunifu sana ambao anafanya vitu vikubwa sana. Tunaweza tukapata historia kidogo, Mama Jado alitokea wapi? Mimi nafahamu Mama Jado, mimi jamani, mimi na Mama Jado nimemjulia kwenye maandalizi of course ya Miss Mwanza. Ilikuwa ni 2018 kama sikusei, yeah?
2018, yes.
Okay, mimi ndo nimemjulia hapo. Hatujui huko nyuma alikuwa anafanya shughuli gani, lakini najua alikuwa kwenye mkondo huu huu. Historia kifunzo tukapata kidogo.
Yeah, kwa kweli historia yangu ni kwamba tangia mwanzo niko kwenye fashion na mitindo. Lakini niseme nilivyoanza sio kama hivyo watu wanavyoniona. Nilianza kama naweza nikasema miaka 22 iliyopita, na nilikuwa sina, sijui kama nilikuwa nafanya kitu kikubwa hivi, kwa sababu nilikuwa sina mtaji. Nilikuwa na kama shilingi 6,000 hivi za kibongo.
Bwana.
Tena hizo nimekatakata kwenye mboga, si unajua.
Mama, 6,000, hebu ngoja kwanza. Tiani huyo ukimkuta Slay Queen na 6,000. Hivi 6,000 kwa kipindi hicho ilikuwa na thamani kubwa sana. Kwa sababu miaka 22 sio hapa.
Tuseme labda ilikuwa na thamani 60,000. Ndio nachoweza kusema. Hata 60,000 ni nyingi. Hata 60,000 ni nyingi kwa sababu 6,000, nakumbuka nyama wakati ule ilikuwa inauzwa shilingi 900.
Bwana.
Kwa hiyo kilo.
Kilo hiyo. Sasa hivi tupo kwenye
Wenye 7,000, 9,000, si ndio? Kwa hiyo yeah. Ilikuwa
na hiyo 6,000 baada ya kuipata, kitu gani cha kwanza ambacho kilianzisha safari sasa kwamba tunaelekea kwenye fashion, hebu tuendelee?
wala sikufikiria kwamba naelekea kwenye fashion. Ile ilikuwa ni njaa yangu tu.
Kwamba nataka kufanya kitu, nataka kufanya biashara, kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye biashara, mamangu alikuwa ni mfanya biashara na mimi nilikuwa na dodge kwenda shule ili niende nikamsaidie mama Kiboroloni. Alikuwa anauza mitumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa sio mzuri sana wa kwenda darasani, yani nitasingizia hata naumwa, ili mradi tu niende na mama kwenye biashara zake. Nafikiri ile ikaniingia. Kwa hiyo swala la kuweka fabric pamoja, kumfanya mtu apendeze, nimelianza siku nyingi, kama niko darasa la 5 hivi. Safari yangu ikaja kuanza tena wakati nina miaka 21. Hii miaka 21 hii sasa iliniingiza ni njaa. Kwa sababu nikaa nikafikiria, nilikuwa sina kitu cha kufanya. Nilikuwa nimeajiriwa, lakini kwa sababu nilikuwa na watoto wadogo wawili ambapo itabidi lazima niwahudumie mimi mwenyewe, kuajiriwa inakuwa kidogo ngumu. Na pia na mahitaji, kwa hiyo nahitaji pesa. Nilichokifanya ile 6,000, nilikuwa na cherehani nyumbani nilipewa na mama yangu wakati naolewa. Kwa hiyo nikachukua ile 6,000, kazama zangu Manzese pale. Kwa sababu nilikuwa si ile 6,000 haikuwa haitoshi kwenda kununua vitambaa.
Okay.
Nilikuwa nikazama Manzese kule 500 500 moja moja na nikajaa ndani. Nikapata gauni langu la velvet. Nikisema velvet wengi wananielewa. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikalifumua fresh, nikapiga pasi. Hata kufua sikufua. Kakata na cherehani yangu nikaanza kushona vibanio vya kufunga nywele za kina mama. Yeah. Nilitokea pale nikaenda kuviuza Kariakoo kwa wamachinga wale wanaobeba kwenye vikapu. Usiwaone wale, yani wale, yani watu wengi sana tumetoka kivile yani. Kwa hiyo mimi sina tofauti sana na wale wamachinga ambao wanatembeza urembo kwenye kikapu. Yeah, ila siku nilipiga tu akili nikaona kwamba siwezi kutembea kama wale vijana wanavyotembea. Sasa mimi niwawezeshe wale vijana. Kwa hiyo mimi nilikuwa from the beginning nikawa kama supplier wao. Yeah, kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa nikapata 18,000 and I was so happy.
Vijana sasa hivi bwana, kutunza hata hiyo 100,000 inakuwa ni mtihani kidogo, lakini ukiangalia historia ya Mama J,ADORE of course ni mbali sana na inatupa funzo kidogo kwa vijana. Kuna unaweza ukapambana kwa hela ndogo sana na ukafikia malengo. Malkia wa nguvu hatimaye akaonekana kwa mama. Wakati umeandaa Miss Mwanza, of course hukuonekana, lakini ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlimtoa Miss Tanzania na watu hawakuona mchango wako. Nafikiri ni kwa sababu gani?
Nafikiri figisu tu. Hiyo ndio naweza kusema figisu, kwa sababu kazi ni kubwa ilifanyika na wewe mwenyewe ulishuhudia na Tanzania ilishuhudia, na licha ya Tanzania kushuhudia pia tulimtoa Miss Tanzania ambaye alienda kuwakilisha nchi yetu kwenye Miss World. Kwa hiyo hii kazi ambayo ilikuwa inatakiwa ionekane, lakini haikuonekana tu kwa sababu naweza nikasema ni figisu. Yeah.
Na uliingia street sana, unajua kumsafirisha na kumfanya mshindi apatikane kutokea kule mpaka kuja kushinda Miss Tanzania sio haba, kwa sababu wapo wengi ambao waliandaa lakini hawakufanikiwa kushinda. Mama J,ADORE kaandaa, akamwandaa Miss wake, akafanikiwa kushinda. Watanzania huwa hawa appreciate sana kile ambacho nikifanya mtu kama kinaonekana, right?
Mara nyingi hawa appreciate, lakini ndio maana nikasema kwenye hii tuzo na washukuru sana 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 Clouds, na nawashawishi pia taasisi nyingine ziweze kuandaa tuzo kama hizi, zinatutia moyo, sio kina mama, mtu yoyote anayefanya kitu, hata mtoto akiwa anasoma akifanya vizuri, hata amefanya vizuri kidogo, mpe motisha, atafanya vizuri zaidi. Lakini kama ukifanya kitu na hakionekaniki, then wanatuvunja moyo. Yeah.
How do you feel wakati unaitwa Mama J,ADORE mshindi wa tuzo Malkia wa Nguvu, of course kwenye mtindo na urembo? Ilikuwaje moyo kwenye moyo sasa, ule msisimko wa moyo?
Kwanza hata sikufikiria wala sikujua kwamba nitapata tuzo kwa kweli, ila nilipata mwaliko, nilipokea mwaliko, alafu pia nikaona nomination kwamba nimekuwa nominated, lakini sikuwaza kwa sababu nikasema mimi nani bwana, nani ananiona, kwa sababu ulishazoea yani unapiga kazi zako tu wala hufikirii. Kwa hiyo nikaitika ule mwaliko kwa sababu nilikuwa nataka nione, walisema kuna mchanganyiko wa watu, utaongea biashara na wenzako na nini, na hii ni sekta yangu, nikasema ngoja niende. Na aliyenipa mwaliko alisisitiza sana, usiache kuja, utakutana na wenzako na nini. Kwa hiyo nikajiandaa, nikaenda. Nilipokuwa nimekaa pale, walipotaja nomination kwenye upande wa urembo na mitindo, wala sikuwa nawaza kabisa nitashinda. Kwa hiyo niliona wenzangu wameanza kuitwa majina na mwingine na mwingine, alafu nikaona wameanza kusema historia yangu. Kwa nikafikiri labda nikimalizika ya kwangu, historia yangu itakuja historia ya yule nomination wengine.
Then wakasema na mshindi wetu ni Mama Jado. Wow. Kwanza nilitetemeka hivi. Alafu mimi sio mzuri sana kuongea mbele za watu. Kwa hiyo nilipopanda pale kwenye stage kunyanyua, nilikuwa nimekaa mbele, ndio tulikuwa tumewekewa viti kule. Kwa hiyo nilipopanda pale kwenye stage nikaangalia watu hivi, yani hapo ndo nilizidi kuishiwa nguvu. Alafu nikajaribu kufikiria ni wapi tumetoka, ni jinsi gani ambavyo hatulali, ni jinsi gani ambavyo tunahangaika kusource material. Nikasema hii tuzo kuna mtu anastahili, sio mimi. Na ndio maana kama ulisikia speech yangu nikiwa pale nikasema hii tuzo sio yangu, ni ya Kim. Kwa sababu she's there, yani naweza nikasema yeye ndio ana run Jado 50-50 na mimi. Yeah, kwa hiyo nilifurahi nimepata tuzo, lakini na mimi pia nimempa tuzo mtu. Yeah.
Bwana, congratulations sana kwa Kim bwana. Kim jamani, Mama Jado kamtaja Kim mwanae huyo, msifikiri labda Kim ni mfanyakazi wake. Kwa ina maana mama kazaa chema, of course kafundisha mtoto, kafundishika, kafuata nyayo za mama, anaendeleza biashara za mama, sio mbaya pia. Lakini umekuwa na ubunifu sana kwenye mavazi yako. Kuna type ya watu ambao umewachukua kwenye biashara yako. Mimi nataka tuanzie hapo pia. Haya mavazi yako unayotengeneza na type ya watu ambao pengine wasahaulika kwa watu wengine, wewe ndio umewachukua wote wale, upo nao. Ili wazo lilikujaje?
Unajua, ukitaka kuingia kwenye biashara yoyote au ukiwa kwenye biashara yoyote, kwanza kabisa unaangalia sales zako zinaendaje. Kwa sababu wabunifu wa mavazi Tanzania wako wengi sana. Wanaweza kufika kama millions and millions. Lakini sasa unatakiwa uangalie ni wapi unataka kuelekea. Alafu na kama kuna changamoto kwenye ile biashara, so unadili pale kwenye changamoto. Changamoto niliona kwenye nguo za plus size. Nikisema plus size kana kwamba watu wenye miili mikubwa kama wa kwangu na zaidi ya wa kwangu. Kwa hiyo hawa watu hawapati nguo zenye mitindo au niseme nguo za fashion. Yaani zishakuwa tu, tukishakuwa hivi kina mama manka, tuvae vitenge tu, vimeshonwa au bubu tu. Kwa hiyo nikasema hapana. Kwa sababu nina exposure, kwa sababu nimesoma mambo ya fashion, yani nimechukua course za mambo ya fashion na exposure, na nimeshaona wenzetu huko mbele wanafanya nini. Kwa sababu ukitaka kufanya vizuri kwenye kitu, usimwangalie yule mnayefanana au usimwangalie wa nyuma yako, muangalie wa mbele yako. Kwa hiyo kuna watu mimi nawaangalia kwamba wana mafanikio makubwa especially kwenye sekta ya mitindo na pia lifestyle zao pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinani-inspire. Kwa hiyo nilivyokuwa nje ya nchi nilikuwa naangalia sana television za kule, vipindi vya kule, celebrity wa kule, wafanya biashara wa kule. Kwa hiyo pia ikanisaidia, nikaibeba ndo nikarudi nayo hapa nyumbani. Na mpaka sasa hivi bado na role model wangu wako kule. Ndio tuweza kusema, yeah.
Sema umesaidia vitu vingi sana. Sasa hivi watu wanavaa sana nguo za Mama Jado. Na moja ya watu maarufu sana ambao Mama Jado bwana avalisha wako wengi sana. So tukianza kutaja hapa hatutomaliza, lakini miongoni mwao of course wapo akina Lulu Diva, wapo akina Kajala Masanja, akina Irene Uwoya. Tunaweza kupanga mlolongo wa Bongo Movie, lakini pia na watu maarufu wengi sana na watu ambao wewe huwajui pia. Lakini pia Mama Jado bwana anapatikana Mikocheni. Mikocheni sehemu moja wanaita Mayfair, of course, jengo la Mayfair ndio unaweza kumpata Mama Jado, so anapatikana hapa. Lakini pia nadhani kulingana na kile ambacho nakifanya ukaja na of course tuseme ni event yako ya plus size model ambayo uliandaa. Congratulations, pia ilikuwa na mafanikio makubwa sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Lakini moja ya swali kubwa sana najua ambalo liko mtaani, kuna watu ambao walikuwa wanaona kwenye mitandao imefanyika hili jambo lakini hawajui ili jambo linaenda kufanyika lini tena au linakuwa linafanyika mara ngapi kwa mwaka, kwa sababu kile ambacho walikiona kwenye mitandao kiliwavutia pengine, lakini walikuwa hawajajua mwendelezo ni upi. Leo tunapata majibu hapa.
Sawa sawa, majibu yake ni kwamba ile itafanyika mara moja kwa mwaka. Ya, lakini hapa katikati kwa sababu bado tunajaribu kukusanya mawazo ya watu wengi, siku ile inaonekana hatukukata kiu ya wateja wetu. Kwa hiyo tunataka tukirudi tena tukifanya nyingine tuikate kiu cha wateja wetu. Na kwa sababu nguo zetu tunazobuni ni za kina mama, inapendeza sana tukifanya kwenye mwezi wa wanawake, International Women's Day. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutakuwa tunafanya kila tarehe hatujaweka specific, lakini kila mwezi wa tatu ambaye inakuwa ni mwezi wa wanawake duniani. Ya, kwa hiyo itakuwa pia inatupa motisha kina mama na wasichana wadogo, kwa sababu mimi naangalia zaidi wale wasichana wadogo. Sisi tayari mambo yetu yalishaenda. Sisi tumeshasogea, lakini hawa wanaokuja huko nyuma Kama tusipokuwa tumewatengenezea kitu ambacho wanaweza kuiga, kwa sababu kama mimi ninavyokuambia nilikuwa naiga kwa watu wengine, naangalia kwa watu wengine walionitangulia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe good role models kwa wasichana wadogo wanaokuja nyuma. Usifikirie tu kwamba msichana amemaliza form 6 au amemaliza form 4 unataka aende chuo kwa sababu ya mkumbo, au unataka tu umnunulie iPhone ya macho matatu kwa sababu ya mkumbo, kwa sababu jirani yako ana hiyo iPhone ya macho matatu. Mbona kama tunaweza kwenda Manzese tukaanza tena jado nyingine, si ndio? Kwa hiyo ningependa nikusanye mawazo yanayotosha tufanye kwa mwaka mara moja, na iwe ni siku ya wanawake duniani.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kusema kwamba unataka kufanya karibia Tanzania nzima na Italy. Lile wazo bado lipo?
Wazo lipo kwa sababu bado tuna wateja wetu wa nchi ya nchi, na pia tunataka kufanya mikoa yote ile at least ile mikubwa, ili tuwafikie Watanzania, tuwafikie Watanzania wote. Kwa hiyo nia yetu iko pale, na ndio maana nimesema tunachukua muda kwa sababu ya kukusanya, kupata pia na watu wa kucollab nao kufanya huko mikoani, na kilele chake kitakuwa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Mama J,ADORE akitaka kufungua branch sasa hivi labda mkoani, mkoa gani ambao unafikiri utakuwa wa kwanza kulingana na wateja wako vile ambavyo wanaagiza nguo?
Kwanza kabisa Mwanza kuna hela zangu kule. Mwanza naipenda sana. Mwanza naweza nikasema ilifanya safari yangu kuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Mwanza. Sija kufika Mwanza, siwajua Mwanza wanafananaje, sijui panafananaje, lakini nilifanya ile Miss Mwanza, ilikuwa very successful. Ndio naweza nikasema ilikuwa very successful. Wewe mwenyewe si unaona bro.
Yeah.
Tulikuwa na plani ya kuuza tiketi 500 lakini tuliuza tiketi zaidi ya 1000. Kwa hiyo mimi ninaiona kwamba ilikuwa very very successful, na kama ni kwenda kuwa na branch au kufanya event nitaanza na watu wangu wa Mwanza, nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Hivi kwenye umisi kule haturudi tena sasa hivi eh? Tumejikita sana huko.
Si unajua ukiona mambo upande huu hayaendi, unahamia upande huu. Kwa hiyo mimi nina deal zaidi na warembo wa plus size. Kwa hiyo kule kwenye Miss Tanzania, hapana. Hiyo nimewachia Watanzania wengine.
Kuna mtu aliniambia Mama J,ADORE anaweza kafanya naye kitu chake kikubwa sana zaidi ya hizo misimisi zingine kulingana na the way yeye alivyo plani. Ili wazo lipo kichwani mwako?
Lipo pale pale. Lipo pale pale na tumeshafanya usajili wa kila kitu. Ni kwamba bado tuna negotiate na sponsors na tunakuja na Tanzania Next Top Model.
Oh.
Yeah.
Nyingine tena badala ya hii ya plus size.
Ile plus size tunaonyesha tu kazi zetu. Sasa ile ni kuwapa motisha au kuwapa uwanja vijana wa plus size pia, sio wale wembamba. Yaani naongelea top model ya wale walioshiba kidogo, kwa sababu wale wanakuwaga kama wananyanyapaliwa kwenye ulimwengu wa mitindo. Kwa hiyo tunakuja na hiyo event ambayo itakuwa ni ya kumtafuta Tanzania Next Top Model, probably atakuwa kwenye plus size.
Oh yeah.
Kwa hiyo bado tuna negotiate na sponsors, watu ambao tutaungana nao kufanya hili jambo. Kwa hiyo Watanzania wakae tu kwa mkao wa kula, wasubirie, na mambo ya Mama J,ADORE unajua sio ya kipolepole. Yeah.
Bwana noma sana. Mama J,ADORE, una kitu cha mwisho cha kuongea na Watanzania?
Yeah, kitu ambacho naweza kuongea na Watanzania especially kina mama. Sijui kama kuna mtu anasikiliza, sijui kama kuna mtu atanielewa, lakini nataka kuambia kina mama, wale kina mama ambao tuna watoto, na hata kama hauna mtoto wa kwako wa kumzaa mwenyewe, kuna watoto ambao wanakuzunguka. Tujaribu kuwa encourage na kuwafundisha hata kwa kidogo tulichokuwa nacho. Mimi huwa sipendi kuamini na sitaki kusikia mtu ananiambia sina mtaji.
Oh.
Mtaji ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ukishakuwepo pale tayari ni mtaji. Ulishawahi kumsikia mtu anasema kwamba oh, na mwaka wa 4 natafuta kazi? Ushawahi kusikia hivyo?
Yeah, nasikia.
Sasa huyo ana sehemu ya kula. Kama ana njaa, hiyo miaka 3 asingetafuta kazi. Angepata hata ya kuzoa takataka. Kwa hiyo nataka kuambia kina mama wasikimbilie tu, oh, lazima mtoto akafanye masters na nini na nini. Mbona Tanzania yetu bado ni mbichi kabisa ya kufanya viwanda, ya kufanya biashara, ya kufanya vitu chungu mzima, sayansi na teknolojia, chochote yani, chochote. Kwa tuwasukume watoto au taasisi ambazo zinahusika. Ningeomba kwamba wajitahidi, au nikisema taasisi zinazohusika ni shule, wajitahidi waweke kazi za mikono, wafundishe kazi za mikono.
Kwa sababu sio mtoto anatoka tu anajua jiografia, anajua science, lakini hajui afanye nini na maisha yake. Kwa hiyo pale anapokosa kazi ndio tunakuwa na wimbi la majambazi, machangudoa, sijui wanasema ni wadangaji. Kwa sababu hana kitu cha kufanya. Anasema tu nimesoma, ana degree, ana masters, lakini hana kitu cha kufanya kwa sababu kazi hazitoshi. Sasa kama kazi hazitoshi, naomba hizi shule at least au kufunguliwe vyuo vya kazi za mikono. Yani kazi ni kazi tu. Tusiwote tukikimbilia kusoma, sasa atakayefanya kazi ni nani? Kwa hiyo mimi nawashauri sana kina mama, badala ya kumnunulia mtoto wako iPhone ya macho matatu, naomba hiyo hela mfundishe, nenda naye nunua mihogo, weka karai lako pale, mpike mihogo, mpike chips fresh tu yani.
Maisha yaendelee.
Namna hiyo tutaendelea na tukija kuweka miaka 5 6 ijayo hapo mbele, Tanzania tutakuwa na entrepreneur wengi na ubunifu wa kila aina utakuwepo, kwa sababu entrepreneurs wameshakuwa wengi, kutakuwa na ushindani. Kwa hiyo ule ushindani wa kibiashara huo ndio unakufanya sasa utoke nje ya box ukabuni kitu kingine.
Biashara. Kabuni.
Kwa hiyo na maendeleo ya Tanzania yetu yanafanya nini? Yanakuwa. Lakini wote tunataka tukishasoma tumekaa, I have a degree, I have a no. Oh, alafu unakuta mama birthday yake anamnunulia mtoto sijui simu, sijui anamnunulia sijui nywele ya milioni 300. Ya nini? Ya nini? Kwa nini usimtengenezee kitu cha kufanya? Kwa hiyo mimi nafikiri niongee na kina mama wenzangu, labda wewe unaweza kuwa tayari umeolewa, hutaki tena kufanya kazi, umeshafika umri fulani, lakini angalia vijana wetu wanaokuja huko nyuma, wanawake na wanaume. Tusifanye maisha yakawa magumu kwa ndoa zijazo, kwa sababu utakuwa na mke ambaye hajui chochote cha kufanya. Kama labda umepata changamoto ya maisha, umepata ajali, umefanya nini, mke hajui atafanya nini. Lakini kama ni mama anajituma, ni malkia nguvu, anaelewa, atatoka nje, ataenda kufanya kazi, atarudi. Unaona? Lakini kama na pia upande wa wanaume, mtoto unamwambia mtoto wa kiume haingii jikoni, kasema nani? Mbona wapishi tunaona kule wapi wanapika eh?
Wanapika. Na hotelini huko.
Kwa hiyo kazi ni za kila mtu, na wazazi tujitahidi sana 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 kwenye kulea watoto wetu. Naona mwelekeo ndio tunavyoenda, tunawalea ndivyo sivyo. Yaani mtoto anakuambia mama, I need a phone. Yaani unaenda kumnunulia simu. Anafanya nini hiyo simu? Yaani inamuingizia nini hiyo simu? Kwa hiyo tujaribu sana kuona kwamba tunawafanyia kitu ambacho kitaendelea kesho, sio cha leo tu.
Oh yeah.
Ni hilo tu.
Bana, mama kaongea maneno mazito sana. So kama umeyasikia basi inabidi uyatumie. Lakini kama hujayatumia of course yatakuja kujirudia pia kichwani mwako, kwa sababu tunavyofanya pia vinaonekana na vinasikilizika kila siku. Sasa ukipishana navyo leo, utapishana navyo kesho, kesho kutwa, mpaka uzeeni huko. Lakini mama pia ni miongoni mwa watu ambao wanabuni nguo nzuri sana. Anashonea mwenyewe. So kama wewe size yako pengine umezunguka zunguka hujapata, wewe njoo hapa pia. Utapata size yako kwa sababu utapata vipimo hapa, utashonewa nguo yako nzuri ambayo unakuwa unahitaji. Lakini pia unaweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao pia kuna biashara nyingi sana. Sema lile jina lile la Instagram lile. Hivi tunaitangaje?
Inaitwa J'adore Couture.
Okay.
J'adore Couture. Yeah.
Si umesikia lakini? Nenda pale Instagram, so unaweza ukachagua nguo ambayo unakuwa unaitaka, na ukishachagua unakuja unashonewa. Wewe mwenyewe unapimwa, unashonewa. Au nunui iliyoshonwa, unapimwa, unashonewa. Of course nadhani ndio tofauti wa Mama Jado na watu wengine na biashara zake, na ndio maana ni malkia wa nguvu. Tunampa congratulations za nguvu sana, lakini pia check hapo Instagram, endelea kuchagua zile nguo ambazo unazihitaji. Lakini pia mimi naitwa Swaiba Tanzania. By the way ni kwamba kupitia ukurasa wangu wa Instagram personal natumia Swaiba Tanzania. But then ni kwamba of course Midundo Online Media ukatucheki hapo, lakini pia interview kama hii utaipata kupitia Midundo Online Media, nyuma kama liko Kemi. Lakini pia utapata nafasi ya kuona zile tuzo ambazo Mama Jado alishinda, lakini pia na the way ambavyo thamani yake inaonekana sasa hivi. Muda kupa tuzo ina maana anaona mchango wako na thamani yako pia inaonekana. So tunapa congratulations kwa kile ambacho alikipata. Big time sana kwa Clouds Media Group kwa kuona mchango mkubwa sana ambao Mama Jado anaproduce kwenye jamii, lakini pia kaajiri watu wengi sana bwana Isao, kaajiri watu wengi sana Mama Jado. Pamoja na kwamba amemshukuru mwanae, lakini pia wapo watu wengi sana ambao wamepata ajira kupitia Mama Jado kwa kazi yake hii hii. So kuna maneno mazito ambayo kayatoa, na unaweza kupata nafasi ya kuajiri vijana wengine wengi, lakini pia ukawafundisha the way lifestyle ambayo anatakiwa waishi. Tuache kuishi kizamani zamani, nchi iko na wanawake sasa hivi jameni. Inabidi tuijitahidi pia kufanya vile ambavyo vilivyo bora sana. Endelea kuenjoy.